Wadau wa masuala ya elimu na afya kutoka grupu la Sadaka Yetu wamefika studio za EATV kutoa mchango wa taulo za kike pakiti 156 zitakazosaidia wanafunzi 13 wa kike kuzitumia kwa mwaka mzima. Wakizungumza katika makabidhiano hayo ya taulo hizo, wajumbe wa grupu la Sadaka Yetu kwa upande wa Dar es Salaam wamesema ni vyema Watanzania kuendelea kusaidia watu wanaopitia changamoto na uhitaji tofauti kama wanafunzi wa kike wanaokosa masomo wawapo katika kipindi cha hedhi, hasa walioko vijijini ambapo kampeni ya Namthamini inawafikia.
Kiujumla tumeguswa na kampeni ya Namthamini Nasimama Naye ya mtoto wa kike. Kwa hiyo tumenunua taulo za kike kuja kuwasaidia angalau watoto 13 ambaye kila mmoja atachukua taulo ya kike kwa muda wa mwaka mzima. Na maoni yangu ni kwamba tujitahidi kuwasaidia kwa sababu wapo watoto wengi wenye uhitaji wa hivi vitu, na sio taulo tu, wana mahitaji mengi sana.
Na sisi ni kumgusa kila mwenye muhitaji. Tumeona hii kampeni ni nzuri na ni njema, kwa tushirikiane nao ili kuendesha gurudumu la kuwasimama nao, kwa sababu wote tunawathamini, especially kwa mtoto wa kike, kwa sababu kuna siku hizi kuna msemo unasema the woman is the future, the future is a woman. Kwa ambao tumesoma kipindi cha nyuma, na kama wewe ulipitia darasani, umekuwa ukiona ni namna gani wanafunzi wa kike wanakosa vipindi darasani kwa sababu wakiwa kwenye kipindi cha period, kwa sababu wanakosa zile taulo za kuwastiri. Ila kwa sababu watapata sasa hivi, wanapata huo msaada, ina maana akifika kwenye kipindi kwenye hedhi atakuwa anaweza kujistiri na kuvaa taulo vizuri na kuhudhuria masomo yake yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipindi cha mwaka mzima.